Ulimwengu umefikia watu bilioni 8. Japokuwa sote ni binadamu, lakini tumekuwa tukitofautishwa kwa mambo kadhaa, kuanzia rangi, sehemu tunazotoka, elimu na tamaduni mbalimbali zinazoonekana na zisizoonekana. Lakini moja tofauti kubwa na inayofahamika ni dini tulizo nazo. Duniani kuna dini nyingi sana na zimekuwa zikipishana kwenye mambo mengi sana, japokuwa kuna baadhi ya dini zinazoingiliana katika baadhi ya hoja. Na leo tutaangalia dini ya Kiislamu na ya Kikristo. Kwenye baadhi ya maeneo tofauti ya dini hizi umekuwa ukileta migogoro ya hapa na pale, lakini sasa kuna jambo jipya limetokea. Siku ya tarehe 14 na tarehe 15 ya mwezi Septemba mwaka 2022 kulikuwa na kongamano la viongozi wa dini za Kiibrahimu, na maanisha dini ya Kikristo, ambapo mwakilishi mkuu alikuwa Papa Francis wa Kanisa Katoliki, dini ya Kiislamu na dini ya Kiyahudi. Katika kongamano hili ambalo linadaiwa kuwa na lengo la kuweka mambo muhimu sawa katika kile kinachodaiwa kuwa matatizo yanayoletwa kutokana na utofauti wa dini, walikubaliana kuwa sisi sote ni binadamu, hivyo tusitenganishwe na dini zetu, huku kila upande ukikubali dini nyingine ya kwamba tunaabudu Mungu mmoja. Kitendo hiki kwenye baadhi ya macho ya watu kinaonekana na kuwa na mwendelezo wa kuwa na dini moja maarufu kama Christian, neno ambalo limetokana na muunganiko wa neno Christian na Islam, yaani Ukristo na Uislamu. Kwa nini watu wanahisi ya kuwa huu ndio muunganiko wa dini moja? Hii ni kwa sababu wazo hili sio jipya duniani. Naaminika siku za mwisho kutakuwa na dini moja ambapo mkubwa wao atakuwa ni mpinga Kristo, na lengo kubwa litakuwa kuwaondoa watu katika dini yao ya kweli. Lakini je, kama ni kweli mpango huu unaandaliwa na mpinga Kristo, Waislamu inawahusu vipi ikiwa wao hawaamini kuwa Yesu ni Mungu? Inadaiwa ya kuwa mpango huu wa kuwa na dini moja ambayo inapingana na imani fulani muhimu za dini husika utaandaliwa ili kuwafanya watu wawe na ibada moja ambao hautafungamana na dini zao halisia, na kufanya hivyo wanakuwa wanaabudu kitu kipya ambacho sio kile cha mwanzo cha dini zao husika. Uwepo wa dini moja sio jambo la kufikirika. Inawezekana ajenda ya mkutano huu kuwa njema tu, lakini hiyo haipingi kwamba kuna dini moja inayoitwa Christian na imeanza kutumika kwenye baadhi ya maeneo. Tafadhali jiunge na channel hii kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Calvin Tija na hii ni Simulizi Zetu TV. Sasa twende kazi. Kama nilivyokueleza kwamba Chrislam ni muunganiko wa dini ya Kikristo na Kiislamu, katika wazo la kwamba dini hizi mbili zinaabudu Mungu mmoja. Hivyo waumini wa dini hizi mbili wanaweza kuwa na ibada ya pamoja, tofauti na ajenda nyingi ambazo zimekuwa zikileta mkanganyiko katika baadhi ya imani. Zimekuwa zikianzia huko barani Ulaya. Kuzaliwa kwa wazo la Chrislam kunarudi moja kwa moja huko barani Afrika, huko nchini Nigeria. Sababu ya dini hii mpya kuibuka huko Nigeria inaweza kueleweka kwa kila mmoja. Nigeria ni nchi yenye watu wengi sana barani Afrika, lakini katika miaka ya 70 kulikuwa na mgawanyiko mkubwa sana wa hizi dini mbili, huku Waislamu wakidaiwa kuchukua asilimia 50 za idadi ya watu wote. Hivyo mara kadhaa kumekuwa kukitokea migongano iliyosababishwa na utofauti wa dini, na wakati mwingine vifo vilitokea. Jambo hili linaonekana hata leo, ambapo kuna baadhi ya maeneo huko Nigeria watu hutekwa na kuuawa kwa kigezo cha utofauti wa dini tu. Mmoja ya tukio linaloaminika kujenga msingi wa dini hii ya Kiislamu ni kile kinachoitwa Sharia Debate au mdahalo kuhusu sheria. Sharia ni ile sheria ya Kiislamu ambayo imekuwa ikitumika katika nchi za Kiarabu kati ya mwaka 1977 mpaka mwaka 1979. Kulikuwa na sintofahamu huko Nigeria, na hii ni kutokana na nchi hiyo kuhama kutoka utawala wa kijeshi na sasa kuingia katika utawala wa kisiasa. Na jambo lililoleta mzozo ni je, Nigeria itumie katiba ya kawaida kama nchi nyingine ama waanze kutumia sheria ambayo ni sheria ya Kiislamu? Jambo hili lilikuwa lina nguvu kama nilivyokueleza kwamba 50% yote ilikuwa ni Waislamu. Lakini katika upande wa pili, jambo hili halikukubalika, kwani Wakristo na watu waliokuwa na dini nyingine walikataa nchi hiyo kuendeshwa chini ya sheria, kwa kuwa wengi walijihisi kama wanatawaliwa chini ya sheria za Kiislamu na wao sio Waislamu. Alama kabisa ya kwanza ya dini hii ilionekana kwa mtu mmoja aliyekuwa akiitwa Tela Tela. Mtu huyu mwanzoni alikuwa Muislamu na baadaye akawa mhubiri wa Krislamu, na katika sehemu yake ya ibada kulikuwa na msemo, Mungu wa Yesu ni mmoja, Mungu wa Muhammad ni mmoja, binadamu ni wamoja. Chrislam, Chrislam. Katika mahojiano ambayo Bwana Tela alifanyiwa, alidai ya kuwa yeye ni chombo mkononi mwa Mungu na Mungu ndiye aliyempa maelekezo ya kufanya hivyo, na sehemu yake ya ibada ambayo nashindwa kuita kama ni kanisa ama msikiti imejengwa katika namna ambayo waumini wa dini hizi zote wanaweza kufanya ibada. Kuna madhabahu ambayo Wakristo wamezoea na kuna uwazi katikati, kama ilivyo katika misikiti. Ibada za dini hiyo zilifanyika siku ya Jumamosi, na Tela alidai kuwa waliweka siku hiyo ya Jumamosi ili kutoangukia siku ya Ijumaa wala Jumapili, jambo ambalo lingefanya dini moja kuonekana kama inapendelewa. Katika ibada zake wanatumia vitabu vikuu vya dini zote mbili. Wanatumia Qur'an tukufu na Biblia takatifu. Asubuhi ibada huanza na Waislamu kufanya ibada zao, kisha Wakristo kufanya maombi, na nyimbo za dini zote mbili huimbwa. Tela anadai ya kuwa vitabu vyote viwili vina makosa fulani, hivyo alikuwa na mpango wa kutengeneza kitabu chao ambacho kitaeleza jinsi vile Mungu hana upendeleo wa dini moja na kuiacha dini nyingine nyuma. Tela na dini yake ambapo walipatikana huko eneo la Lagos mwaka 1989. Kulitokea wimbi lingine la dini hii ambalo lilijiita Oketude, na walikuwa chini ya kiongozi wao Dr. Saka ambaye alikuwa Muislamu hapo kabla, na alipotoka Meka kuhiji alifungua sehemu ya ibada ya Chrislam na kudai kuwa alipokuwa amelala akifanya maombi, Mungu akamwambia atengeneze amani kati ya Wakristo na Waislamu. Ndiyo maana akafungua dini hiyo. Katika sehemu ya ibada ya Oketude kuna kitu kama Alkaba, na ndani yake wameweka maji ya baraka, ambapo waumini huzunguka wakikimbia eneo hilo mara saba wakitamka neno hili Allahu Akbar na haleluya. Ili kuwa muumini wa Ekotude, mtu anatakiwa kununua Biblia na Quran, lakini pia akimbie eneo hilo la Alkaba kwa siku 7. Dr. Saka anadai ya kuwa Uislamu na Ukristo umetokea kwa baba mmoja ambaye ni Ibrahim.
Hivyo hakuna sababu ya kuuana wala kupigana. Inadaiwa ya kuwa katika baadhi ya maeneo ya Afrika, dini hii sio ya ajabu, lakini imekuwa na waumini wachache sana, na mara nyingi huwa katika maeneo ambayo yalikuwa na migongano kati ya Waislamu na Wakristo. Lakini hivi karibuni dini hii imeonekanika kuwa na sura mpya huku duniani, na vikao hivi vya Papa na viongozi wengine wa dini nyingine vinaaminika kuwa mwendelezo wa maandalizi ya dini hii kuteka dunia nzima. Je, unaamini katika hilo? Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Lakini pia usisahau kusubscribe. Mimi naitwa Calvin Tija. Nakutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.